Mtizamaji wa MSN Tanzania, hapa tuko katika uwanja wa CCM Jamhuri ambako Dodoma Jiji anamkaribisha Simba hapo kesho siku ya Jumapili katika uwanja huu. Ni mechi ambayo itachezwa majira ya saa 12 za jioni, na niko na mashabiki wa Simba ambao wamekuja kutizama mazoezi ya kikosi cha timu yao. Hawa ni mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wamenieleza. Sasa nitaongea na mmoja baada ya mwingine. Naomba jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Imran Yunus.
Okay. Wewe ni shabiki wa Simba?
Na ndio mimi ni shabiki wa Simba.
Kwa nini umechagua Simba na si timu nyingine?
Nimechagua Simba maana tangia nimeanza kuishabikia Simba ilikuwa ni timu bora Tanzania, sijaona timu yenye kuifikia na hata Afrika. Ila walikuwa wanapoteza mechi nikawa navumilia tu. Na Simba ikiweka ushirikiano kwenye timu yao inaweza hata ikachukua mwaka huu shirikisho.
Ubingwa wa shirikisho. Maanake ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na ligi.
Na ligi. Na ligi.
Okay.
Na wachezaji wakiwa wanasikilizana hamna mabishano. Wakiwa wanamsikiliza kocha anachokisema, tunachukua ubingwa kwa uwezo wa Mungu.
Okay.
Na hata ligi tunaweza tukachukua.
Okay, huyu ni Imran anasema wachezaji wakisikilizana, lakini pia yeye ameitabiria makubwa Simba msimu huu. Niko na shabiki mwingine. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Said Ali Masi.
Okay. Hebu niambie, Simba ina wachezaji wengi sana. Naomba nitajie wachezaji watano ambao wanakuvutia kwenye kikosi cha Simba.
Simba. Manula, Debora Fernandes, Ngoma.
Yes, Aisha. Yes. Bruno Fernandes Mavambo.
Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma huyo.
Mimi ni hao tu watatu.
Ni hao watu watatu ndio wanakuvutia sana. Okay. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Yahaya.
Okay, Ramadhani Yahaya. Sogea hapa, watazamaji wa MSN wakuone. Wewe ni shabiki wa Simba kweli?
Ndio. Kindaki ndaki tena.
Kindaki ndaki.
Ndio.
Nani mwekezaji wa Simba?
Mo Dewji.
Anaitwa Mohamed Dewji.
Ndio.
Okay. Simba sasa hivi imepata ushindi kwenye michezo mitatu mfululizo ya ligi na haijaruhusu magoli. Nataka unitajie mchezaji bora wa mwezi aliyepata tuzo ndani ya kikosi cha Simba wa mwezi Agosti, mwezi wa 8. Anaitwa nani?
Jean Charles Ahoua.
Wewe ni kiboko. Bana, hawa ni mashabiki wa Simba kweli kweli na wanaipenda Simba. Mimi nataka uniambie neno la mwisho, sogea kidogo hapa at least watazamaji wa kuone. Neno la mwisho kwa mwekezaji wa kikosi cha Simba. Nadhani umesikia kuna mchezaji anaitwa Mpanzu anatajwa kuongezwa kwenye dirisha dogo. Afanye nini kuweza kuifanya Simba yenu iwe bora?
Aongeze wachezaji wazuri kama Faisal.
Yes. Unamtaka Faisal? Maana atoke Azam aje Simba.
Na nani Akamiko.
Na James Akaminko. Sasa James Akaminko atakuja kuchukua nafasi ya nani pale?
Da.
Atamtoa nani?
Waweza sasa hiyo
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Simba viungo ina Kagoma.
wachezaji wazuri.
Yes, no, yule James Akaminko ni kiungo mkabaji. Lakini Simba pale kuna Kagoma, kuna Kagoma wa kwanza, kuna mchezaji mpya kuna Mzamiru Yasini, lakini kuna Fabrice Luamba Ngoma naye anacheza kiungo cha chini cha ukabaji. Kuna Debora Fernandes Mavambo naye anacheza pia kiungo cha chini. Atamtoa nani pale?
Mimi naona kusema za ukweli nasema anawatoa wote ila hawezi akamtoa Debora Fernandes.
Manake James Akaminko yuko juu ya Kagoma na wengine Kasoro, Debora Fernandes.
Fernandes. Ngoma, yani mimi kwa sasa hivi mechi sasa hivi nimemwona akapungua uwezo ila kwa sababu hajaingizwa muda mrefu.
Hajacheza.
Lazima apungue.
Hana mechi fitness. Okay. Kesho mtakuja kiwanjani
Hiyo ni lazima nije, labda tu kitokea kitu kingine.
ambacho kiko nje ya uwezo wako. Hebu niambie, una jezi mpya ya msimu huu ya Simba?
Sina, lakini naweza nikanunua kesho.
Kesho. Unapenda jezi gani? Nyeupe, nyekundu au ile nani, ile kama ya kijani?
Napenda nyeupe.
Unapenda nyeupe. Kwa kesho utavaa uzi mweupe wa Simba.
Ndio.
Okay. Na wewe hebu niambie kwanza, jezi unayo brother?
Mimi jezi ninayo ila ya msimu uliopita.
Ya msimu uliopita. Vipi kuhusu msimu huu?
Msimu huu nitanunua tu kama Mungu akijalia nikapata hela au maza akanunulia, nitanunua jezi tena kali ya blue.
Ya blue hiyo.
Ya blue.
Bana, hawa ni mashabiki wa Ubaya Ubwela, mashabiki wa kikosi cha Simba na wametoa ya moyoni. Wewe ni nani ambaye utakaa nyumbani usije kuangalia burudani ambayo watakupa Simba, lakini watakuwa ni wageni wa Dodoma Jiji FC. Kumbuka Dodoma Jiji FC inacheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu ligi wakati naanza uwanja ulifungiwa na sasa unazinduliwa. Dodoma Jiji wanazindua uwanja wao wa nyumbani, wanacheza mbele ya mashabiki wao. Nadhani hata wao hawatokubali kuiachia game kwa sababu na wao wanahitaji. Una kitu cha kumalizia? Ehe, niambie.
Yanga si walikuwa wanajifanya watuonea mwaka uliopita?
Yanga.
Walituonea ile 5-1. Wataisoma namba. Awali 5-1.
Kwa nini tena?
Wanakula 6 tu.
Kumbuka Yanga hii iliwafunga kwenye kombe la nani, la ngao ya jamii.
Ile ilikuwa bado wachezaji wapya walikuwa hawana ushirikiano, hiyo lazima.
Hawajasomana.
Ila kwa sasa hivi kama huwa na Leonel Ateba kule, watasoma namba.
Wataisoma namba.
Mimi nakwambia wewe wasiponifunga unifuate uniulize.
Takufuata. Na mimi kwenu sinapajua. Mimi namjua mpaka mzee wako. Sasa mimi nakwambiaje? Nakuja shuleni kwa mwalimu na fimbo. Nasema nataka nimchape fimbo tatu, aliniambia. Na mechi ujue iko lini? Mechi iko mwezi wa 10. Oktoba 19. Sasa mimi nataka twende taifa, mimi na wewe tuongozane. Nitakuja kwa mzee nimuombe. Guys, nawashukuru sana. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ni MSN Tanzania. Mimi ni Ndayisenga Rogers, asante.